Yanasema hivi:
Maandiko inasema hivi,
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa,
maandiko inasema palikuwako na mfalme mmoja akaandalia watu wake karamu.
akanywa divai mbele ya 1,000 hao.
Wakanywa divai mbele ya elfu hawa.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akionja hiyo divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha
akaamuru walete ile vyombo ya fedha na dhahabu.
ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu
Baba yake alitoa hiyo vyombo katika hekalu iliyokuwako pale Yerusalemu.
lililokuweko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Huyu mfalme wakati alipata ufalme, kiburi ikaingia ndani yake, akaanza kucheza na vitu vya kanisa. Akaona mimi naweza ingia kanisani na hata nitumie vitu vya hekalu. Akaamrisha kwa sababu ya mamlaka aliyekuwa nayo, akasema nileteni vyombo vya dhahabu nivitumie mimi na wake zangu na watoto wangu na watu wangu na mawaziri wangu. Akasahau hii ni vitu vitakatifu.
Basi wakavileta vile vyombo
Basi wakaleta vile vyombo,
vya dhahabu vilivyotolewa
vile vyombo vya dhahabu katika hekalu, kwa nyumba ya Mungu iliyokuwako pale Yerusalemu,
katika hekalu la nyumba ya Mungu iliyokuweko Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake
na wafalme na wakuu wake
na wake zake na masuria wake wakavinywea.
na wake zake na masuria wake wakavikunywa.
Haleluya.
Endelea.
Wakanywa
Wakakunywa,
divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha
wakakunywa, wakaanza kusifu miungu ya dhahabu na fedha,
na shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe.
ya shaba na ya chuma, na ya miti na ya mawe.
Saa hiyo
Saa hiyo hiyo tu
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu,
vikatokea mikono ya mwanadamu na vidole,
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme,
vikaandika katika nyumba ya ukuta ya mfalme.
mahali palipo kikubali kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono iliyoandika.
Mfalme akaona mikono na hiyo vidole vikiandika.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Uso ya mfalme inabadilika,
fikira zake zikamfadhaisha,
fikira zake zikaanza kumfadhaisha,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
magoti yake yakagongana.
magoti yake yakagongana.
Mfalme akalia kwa sauti kuu,
Mfalme akalia kama mtoto mdogo.
akaamuru waletwe wachawi
Walete wachawi sasa, Wakaldayo.
na Wakaldayo na majimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima
Mfalme akanena akaambia wenye hekima wa Babeli,
wa Babeli, mtu awaye yote akiyasoma maandiko haya
mtu yeyote akisoma haya maandiko
kuonyesha tafsiri yake
kuonesha tafsiri yake,
atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau,
na kuwa na ukufu wa dhahabu shingoni mwake.
atakuwa na ukufu wa dhahabu kwa shingo yake,
Atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Basi wakaingia wenye hekima
Basi wakaingia wenye hekima
wote wa mfalme,
wote wenye ufalme,
hawakuweza kuisoma yale maandiko,
hawakuweza kusoma hayo maandiko,
wala akamjulisha mfalme tafsiri yake.
wala akamjulisha mfalme tafsiri yake.
Ndipo mfalme Belshaza akaingia akahangaika sana,
Mfalme Belshaza, mfalme anakosa amani,
uso Ukabadilika,
Uso wake ikabadilika,
na wakuu wake wakaona fedhaa.
wakuu wake wakaona fedheha,
Malkia kwa sababu ya maono ya mfalme na ya mkuu wake
kwa sababu mfalme maono yake na mkuu wake
ikaingia katika nyumba ya karamu.
ikaingia katika nyumba ya karamu.
Akanena akasema, E mfalme, uishie milele, fikira zako zimefadhaishwa, wala uso wako
Akanena akasema, e mfalme, uishi milele, fikira zako zimefataishwa, wala
usibadilike.
uso wako haubadiliki.
Yuko mtu katika ufalme wako
Iko mtu katika ufalme wako,
ambaye roho wa miungu watakatifu anakaa ndani yake.
roho ya miungu watakatifu wanakaa ndani yake.
Na katika siku ya katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
Katika siku za baba yako, siku za baba yako, nuru na ufahamu na hekima ilionekana ndani yake.
Ndipo Nebukadneza baba yake naam, mfalme baba yako amefanya kuwa mkuu wa waganga.
Yes. Maandiko yanasema huyu mtu alikuwa Danieli. Danieli alitupa kwenye tundu la simba. Danieli alipita kwa hali ngumu. Mfalme anapita kwenye moto. Mfalme anateseka kwa sababu ya madharau. Aliona ameinuliwa, akaanza kucheza na hekalu, akacheza na vitu vitakatifu. Kiburi kikaingia ndani yake. Wakati unainuka, wewe unainua kiburi, unaanza kuona wewe unatosha, wewe umefika mahali ulitaka. Hata kanisa nitaenda masaa ninataka, hata hao wataniambia nini? Mfalme kiburi kaingia ndani yake. Maandiko inasema hasira ya Bwana ikawaka. Huyo mfalme wakati aliendelea na sarakasi, aliendelea na kiburi yake, aliendelea na majivuno yake, alishangaa kuona kidole inaandika kwenye ukuta. Mfalme alikosa amani. Vile wewe unahangaika, vile wewe unateseka kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya majivuno yako. Bwana alikuinua wewe ukataka kujiinua zaidi, wewe ukaona umefika, madharau ikaingia. Ulikuwa mtu mzuri, sasa ukabadilika, ukasahau Mungu aliyekuumba, ukasahau Mungu aliyekuweka hapo. Mfalme alisahau mamlaka ambayo ako nayo ni Mungu aliyempatia. Mfalme alisahau mahali amekaa hapo ni Mungu aliyemweka. Mfalme Belshazari alimsahau Bwana, akajua hiyo mamlaka, kupumua ambayo anapumua, huyo ni Mungu amempea hiyo pumzi. Akasahau hiyo ufalme ambaye ako nayo inatoka juu mbinguni, akamsahau Bwana. Vile wewe umemsahau, umeanza kuwa kiburi, umeanza kuwa mchoyo. Ulikuwa mzuri, sasa unaanza kucheza na madhabahu. Vile tulikaziwa jana, wakasema hakuna kesha, maana mfalme ametoa amri watu wakalale, watu wakalale kwa nyumba. Wamesahau ufalme ambao wako nayo ni Mungu aliyeweka hapo. Wakasema watu wasikeshe. Kiburi kikaingia ndani yao, wakaanza kuona hao wamefika, wakaanza kutumia mabunduki, wakaanza kutumia marisasi, wakitoa amri, wametoa amri, lakini walisahau kuna Mungu juu mbinguni. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Walisahau Mungu aliyeweka, Mungu huyo atawashusha chini.
Haleluya.
Mungu aliyekupandisha atakuweka chini kwa sababu ya madharau yako. Maana umeona Mungu amekubariki na rupeni kidogo, umeanza kukimbia kwa waganga ili ukauwe moto, unaanza kutafuta wengine wamalize. Haujui hiyo vitu vitaisha. Mungu aliyekupatia kesho ataimaliza. Hiyo madaraka ambayo uko nayo kesho itawekwa chini. Hiyo majini ambayo uko nayo kesho itawekwa chini. Hiyo bunduki ambayo uko nayo kesho itakosa kutoa marisasi. Maandiko inasema mfalme akaishiwa na nguvu, hata miguu yake hangeweza kutembea. Ndio unasikia magonjwa yanakupiga, unasikia mateso kwako haitoki, unasikia kifo cha mapema, unasikia laana imeingia. Unaposhika pesa, pesa ikusaidie. Bwana alikubariki huko nyuma, wewe ukamsahau Mungu.
Haleluya.
Mpe Bwana sadaka ya makofi. Yeah. Wewe unakula kiburi chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unakula majivuno yako, ndio unaombewa hauponi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme akaita watu akasema, sasa leo niko na watu waganga wa mashujaa, Watafanya mauganga uganga, vile wewe unaenda kwa waganga wakugangue wanashindwa, unatafuta msaada kwa waombaji na kusaidia, lakini wameshindwa. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, alikuwako kutoka enzi za baba zako, baba yako walimtesa, lakini Mungu wa Danieli alionekana. Licha walimweka kwenye tundu la simba, simba haikumkula. Walimpata asubuhi kama yeye anatembea. Maandiko inasema, Malkia akasema, huyo mtu mmoja atamaliza shida yako, huyo mtu mmoja atamaliza kesi yako, huyo mtu mmoja atakwambia Bwana anataka nini. Leo ninatangaza Bwana amenituma kwako nikwambie mpendwa, maisha ambayo unaishi ni Bwana alikupatia. Hiyo ofisi ni huko ndani ni Bwana alikupatia. Kwa sababu ya kiburi chako ndio wewe unahangaika, kwa sababu ya kiburi chako ndio kifo ilikupata, kwa sababu ya kiburi chako unapata pesa, unaishi maisha ya tabu. Bwana amenituma kwako leo. Mimi ndio Danieli, hautaona Danieli. Danieli alienda, inaleta habari njema kukwambia ndugu yangu, hiyo kiburi chako inafanya unahangaika, hiyo kujiinua kwako inafanya unahangaika. Hiyo sema Jesus. Yeah. Mfalme anakosa amani, mfalme ikulu ikaliki vile kwako huna amani. Wewe na mzee wako ni vita kila wakati, wewe na majirani ni vita kila wakati. Unapoangalia nyuma unaona mishale, unapoangalia mbele unaona mishale. Wengine wanaona mlima, unaondoka kutafuta riziki, wewe hupati riziki. Mfalme alikosa amani, alihangaika sana. Wewe ni msichana mdogo, lakini sura yako imekunjamana, unakaa mama miaka 60 kwa sababu ya kiburi chako. Wewe mzee ni kijana mdogo, lakini unakaa mogoka wa miaka 50, wa miaka 90, kwa sababu ya kiburi chako uso yako inakunjamana, watu wanakuonea huruma kwa sababu ya tabu. Mahali unakaa wanaona wewe ni wa shida, lakini unakula kiburi chako. Ambia mtu unakula kiburi chako.
Haleluya. Nakula kiburi chako.
Mwambie Bwana ndiye alikuinua na ndiye amekushusha. Maisha unaishi hiyo si yako, kwa sababu ya kiburi na kucheza na madhabahu, kukosa kuheshimu mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, malizia hii kifungo kamtuma, tumalize, tuingie kwa kazi, tuingie kwa sherehe.
Na kwa kuwa roho njema kupita kiasi
Roho njema kupita kiasi
na maarifa na ufahamu na uwezo na kufasiri ndoto
na maarifa na ufahamu na uwezo ya kusafiri, ya kutafsiri ndoto
na kufunua maneno ya fumbo
na kufunua maneno ya fumbo
na kufungua mafundo zilizoonekana katika Danieli,
na kufungua mafundo zilizoonekana katika Danieli.
huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataonyesha tafsiri.
Basi na aitwe Danieli sasa alete kutafsiri. Endelea, malizia sasa.
Ndipo Danieli akaletwe mbele ya mfalme.
Danieli analetwa mbele ya mfalme.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda
wewe ndio Danieli yule mmoja ule wa mwana wa Yuda?
ambao alihamisha Yuda aliyehamishwa ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko kutoka Yerusalemu? Nimesikia habari zako
Nimesikia habari zako,
kwamba roho ya miungu imo ndani
roho ya miungu iko ndani yako,
na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
ufahamu na akili bora iko ndani yako.
Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu
Wachawi na waganga wameletwa mbele yangu
wapate kulisoma andiko hili
wapate kusoma tu hii andiko
na kunijulisha tafsiri yake,
na kunijulisha tafsiri yake,
lakini hawakuweza
lakini hawa watu hawakuweza
kunijulisha tafsiri ya jambo hili.
kunijulisha tafsiri ya jambo hili.
Lakini nimesikia habari zako
Lakini nimesikia habari zako
kwamba Kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo na hayo, kama ikiwezekana kulisoma andiko hili,
Na hata kusoma ile andiko, maana maandiko yanasema hiyo maandiko haikufutika.
kunijulisha tafsiri yake. Utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Nao utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Endelea.
Ndipo Danieli akajibu akanena mbele ya mfalme,
Danieli akajibu akanena mbele ya mfalme,
zawadi zako sikae
sina haja na zawadi zako,
wewe mwenyewe na dhahabu zako mpe mtu mwingine,
wewe na dhahabu zako mpe mtu mwingine.
lakini nitamsomea mfalme maandiko haya
Lakini sasa nitawaletea habari njema na niwasomee Bwana anasema nini
na kumjulisha tafsiri yake.
na kukujulisha tafsiri yake.
Kwa habari zako, e mfalme,
Kwa habari zako e mfalme,
Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako
Mungu aliye juu alimpa baba yako Nebukadneza
ufalme na ukuu na fahari utukufu.
utukufu.
Na kwa sababu ya yule ukuu alimpa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake.
Bwana alipea baba yake ufalme na akampa mamlaka. Watu wakimwona wanatetemeka, vile unashika rupeni, unataka wahubiri wa kuabudu kwa sababu ya mali yako, kwa sababu ya vitu yako. Ukipiga simu tukuheshimu, tunyenyekee mbele zako. Maandiko yanasema Bwana ndiye aliyemuinua akamweka hapo na akampa hiyo heshima yote.
Aliyetaka kumuua alimuua,
Aliyetaka kumuua alimuua. Wewe utafanya vile unataka.
na aliyetaka kumwacha alimwacha
Kama atataka kumwacha atamwacha.
hai, alimwacha hai. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha.
Yule aliyetaka kumshusha alimshusha.
Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akitenda kwa kiburi,
Akifanya mambo kwa kiburi, vile wewe unafanya na kiburi yako, sababu ya pesa zako na suti yako na mali yako, utafanya vile unataka kwa nyumba hii, nitakuja vile nataka sababu niko navyo.
alisuuliwa katika kiti chake cha enzi.
Alizuiliwa katika kiti chake cha enzi
Nao kwa kuwa ngumu akitenda kwa kiburi,
kwa sababu alikuwa anatenda kwa kiburi chake. Ni vile uko hapa, tunaweza kuwa kwa mkutano tunaongea, unatoka na madharau yako, huyu ataniambia nini? Kiburi chako sasa umemea sasa, Umefika mahali wewe ulitaka kufika.
wakamwondolea utukufu wake,
Wakaondoa utukufu wake, wakamnyang'anya hiyo utukufu. Vile wewe umeondolewa baraka zako, wameondoa maisha yako, wamekupea tabu.
akafukuzwa mbali na wanadamu.
Akafukuzwa mbali na wanadamu. Watu wanakuona wanakutoroka, watu wanakuona wanaona kama unanuka, watu hawakutaki, unaenda kwa maofisi haupati kazi.
Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama,
Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama.
na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu.
Makao yake alikuwa na pamoja na punda mwitu.
Akalishwa majani kama ng'ombe,
Akaanza kula majani kama ng'ombe. Maisha ya tabu, maisha ya kuhangaika.
mwili wake ukaloa maji kwa umande
Mwili wake ukaanza kuloa maji kwa umande,
wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye aliyetawala katika ufalme wa wanadamu,
mpaka akajua Mungu ndiye aliyetawala katika ufalme wa wanadamu.
na kuwa humweka juu yake yeye amtakaye
Bwana atamweka juu yule anayemtaka, yule yeyote.
awaye yote. Na wewe mwanawe Belteshaza,
Wewe Belteshaza,
hukunyenyekesha
wewe
moyo wako,
haukunyenyekea moyo wako,
ijapokuwa ulijua hayo yote.
na wewe ulijua hii yote.
Basi jua juu ya Bwana
Jua juu ya Bwana, Bwana wa mbingu,
wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yako mbele yako.
nao wameleta vyombo vyako mbele Ya nyumba yako.
Na wewe na wakuu wako na wake zako
Na wewe na wake zako na wakuu wako na mashuria wako ukakunywa vikombe vya hekalu,
na masuria wako umevinywea, nawe umejisifu miungu ya fedha,
ukapiga kifua chako, ukaanza kujisifu vile wewe una pesa na vitu vyako vya dhahabu
dhahabu na shaba na chuma na miti
na chuma na miti
na mawe usiyoyaona,
na mawe usiyaona, vitu ambavyo mnaabudu, mnaenda kwa waganga, mnaitiwa vitu na muoni.
wala kusikia wala kujua neno lolote, na Mungu ambaye pumzi yako i mkononi mwake,
Pumzi yako iko kwa mikono ya Mungu. Ulisahau Mungu anayekupea pumzi, anakupea hewa, anakupea maisha.
Na njia zako zote ni zake,
Njia zako zote ni zake.
Hukumtukuza.
Haukutukuza Bwana.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake. Maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Nene, nene, tekele, peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Nene, nene, Mungu amehesabu ufalme wako
Mungu amehesabu ufalme wako Na kuikomesha hiyo tabia yako mbaya.
na kukomesha. Tekele amepima katika mizani, naye ameonekana
Ufalme wako umepimwa katika uzani,
na kuwa umepunguka.
Wewe umepunguka wewe.
Peres, ufalme wako umegawanyika,
Ufalme wako umegawanyika, baraka zako na maisha yako imegawanyika.
nao umepewa Wamedi na Wajemi.
Wache hapo. Bwana asifiwe. Baraka zako kwa sababu ya kiburi chako na majivuno yako na ujanja yako na ukora yako, Bwana amekasirika, mamlaka yako imegawanywa. Wewe utaishi mtu wa tabu, utakuwa mtu wa kuhangaika, utakuwa mtu wa kuombaomba kwa sababu ulikataa njia za Mungu. Maandiko inasema Bwana anamwambia sasa, anaambia Danieli, ambia huyu mkora, mwambie leo nimekasirika na yeye. Leo Bwana amenituma nikuje nikwambie, Bwana amekasirika na wewe kwa sababu ya njia zako, kwa sababu ya tabia zako. Ufalme wako umegawanywa sasa, wewe umegawanywa, maisha yako wewe imegawanywa, baraka zako unazipata kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Utapata ya kukula, hautapata ya kusema, kwa sababu umeleta kiburi na majivuno kwa nyumba ya Bwana. Mwaka jana mlifanya mbaya, hamukufanya vizuri. Bwana amesema baraka zenu zimegawanywa. Bwana asifiwe. Fungu la kumi ulichukua bahasha ukaenda ukaweka kwa nyumba yako, ukailalia vitu vitakatifu, ukaanza kucheza nayo, ukasema hata siwezi nikapeleka, watafanya nini? Wewe umekuwa mkora kwa nyumba ya Bwana. Vile serikali inatuhangaisha, wakasema hatuwezi tukakesha, hatuwezi tukaomba. Leo tumekuja kusema Bwana ndiye aliyeunda kanisa, Bwana ndiye aliyeanzisha. Anasema ufalme wao Bwana ameupima. Bwana asifiwe. Hata yako imepimwa hivyo hivyo. Sasa badilika. Sijui ni wapi ulifanya vibaya, sijui ni wapi ulimkosea Bwana. Maisha unaishi ya tabu, ufalme wako umepimwa. Watoto wako ni laana tu, hakuna mtu wa kuleta hata ng'ombe, hakuna vitu kwa boma yako, kwa sababu Bwana alikuinua wewe ukajiinua zaidi, ukamsahau Bwana, ukaleta madharau kwa wengine, ukadharau wale wenye hawana, ukapiga watoto wengine kwa sababu wewe uko na vitu. Bwana akakasirika na wewe, ulikuwa umeinuka, Bwana akakushusha chini. Sasa hii kidogo unapata, anakupea wewe tu ya kukula, hauwezi ukapata ya kusema. Maandiko inasema Danieli akamwambia mfalme, wewe ufalme wako umepimwa sasa na umegawanywa. Wewe mfalme wewe, maandiko inasema kuendelea mbele, mfalme alikufa. Kama hautakubali na utubu, ndugu yangu, kama hautakubali na umwombe Bwana msamaha, Bwana atakumaliza. Hautafika mahali ulitaka, hautaona wajukuu, hautaona miujiza kwa sababu ya madharau. Watu wamemdharau Bwana, watu wameacha njia za Mungu. Leo Bwana amenituma nikuje nikwambie leo, hataachilia mikate. Leo Bwana ameachilia kichapo, maisha yako itakuwa Ya tabu. Simama kwa miguu yako. Sasa sijui ni wapi ulimkosea Bwana. Uinamishe kichwa chako, mwambie Bwana, niko hapa. Ni mimi mhubiri amesema habari zake. Ni mimi tu ule Mungu ulinibariki nikaleta madharau. Ni mimi Mungu uliniinua nikapiga wengine. Ni mimi Mungu uliniinua nikacheza na vitu vya hekalu. Nilichukua vitu vitakatifu nikaweka kwa nyumba yangu. Mwambie Bwana, umeniona, unisamehe. Inamisha kichwa chako, ongea na Mungu. Mwambie Bwana, nisamehe. Mahali unaponitazama East Africa yote, nimekuja kukwambia, inamisha kichwa chako, mwambie Bwana akusamehe. Mwaka huu wacha iwe ya baraka, vitu vyako visikufe. Wacha Bwana asikushushe, wacha Bwana asikushushe mahali alikuweka. Wale mko hapo tu, wale Mungu aliwainua na mjajiinua zaidi hapo, mwambie Bwana awasaidie, mwambie Bwana awasaidie. Yes my Father, asante Roho Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, nanena na wewe tarehe 1 siku ya leo. Watu wako wameungama mbele zako. Achilia moto sasa, achilia uponyaji. Maandiko yanasema Mfalme Belshaza alicheza na hekalu. Bwana, ufalme wake ukapimwa na ukagawanywa. Roho wa Bwana tusaidie. Wacha tukafuate maagizo yako. Wacha tusiwe watu wa kujiinua. Baba tuongoze. Bwana tuongoze. Bwana tuongoze. Ondoa ubaya, ondoa vita. Asante Mungu, kwa jina la Yesu nimeomba. Basi wahubiri simameni.
Haya, twende mbele za Bwana. Shika kila maroho ya kurudisha kanisa nyuma. Unapojaribu kuinuka, shetani amesimama. Unapojaribu kusonga mbele, shetani ananyang'anya washiriki, anatoa washiriki ndani ya kanisa. Roho ya umasikini, roho ya kung'ang'ana, shika hiyo mateka.
Jina la Yesu.
Aya. Kanyaga kila madhabahu, kanyaga kila misingi, watu waliokosa kuinuka, watu walioshushika, fanya imani.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hosemea Yesu, hosemea Yesu, hosemea Yesu, hosemea Yesu, hosemea Yesu, hosemea Yesu, hizi maroho kwa kanisa, Nzoia, kule ndaro, hiyo vita, ya wanadamu, hosemea, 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 kila madhabahu ya kuinuliwa, ile kanisa, hizi maroho, hiyo siri, viongozi, hosemea, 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 kanyaga hiyo, wachawi, kanyaga hiyo, miungu, leo, hosemea, hiyo vita, kanisa, leo, maroho, kinyume, ukora, hizi maroho, kinyume, hosemea, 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 haya, haya, twende, twende, twende sasa, ingia sasa, cha kwanza, cha pili, madhabahu ya wachawi, twende sasa, ingia sasa, kwa imani, twende, twende, hao wachawi, hali hapo, hiyo vita, hali hapo, kwa makanisa, kwa misingi, leo, leo, haya, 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 twende sasa, kwa imani, twende sasa, kwa imani, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Washa moto, washa moto, kuja, kuja, leo, kila laana, kwa mara yangu, kwa damu, hivi sasa, leo, leo, simama, kianguka, hizi maroho, hiyo vita, hosemea, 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 twende, twende, bado, bado, twende, twende, haya, haya, kila mchawi, kila mganga, wale wamesema, hamtaendelea. Haya, haya, inua, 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 chini, inua, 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 madawa, inua, moto, haya, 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 hiyo, Kanisa letu ambaye itatembea mbororo, roho ya kifo kuja kushika watu wa Mungu, roho ya maajali, simama hii mwaka, nena mbele za Bwana kama unaamini sasa, roho ya kifo ndani ya kanisa, roho ya kifo, nena mbele za Bwana.
Tunasimama mbele zako, tunavunja, tunavunja roho ya maajali, tunavunja, tunavunja katika jina la Yesu. Misukuma ya wanadamu, misukuma ya ajali, tunavunja, tunavunja misukuma ya ajali, tunavunja, tunavunja roho ya mauti, tunavunja, tunavunja roho ya mauti, tunavunja, tunavunja.
Haya, katika jina la Yesu, panda sasa, Hosanna Yesu, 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 Hosanna Yesu,
Roho
mauti, kanisa, hiyo roho,
Inuliwa, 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 inuliwa. Baba, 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 inuliwe, inuliwe, inuliwe.
Ha, bado. Si nimeona watu sita. Watu sita wamebarikiwa. Nataka watu watatu waende na hizi baraka kwao, watatu. Naona milango ya watu watatu tu. Hao ni sita, tumepata watatu, nataka watatu. Inua mikono yako juu na uamini sasa. Hii siwezi enda nayo, hii ni yako. Bahasha imeachiliwa.
Kwa jina la Yesu.
Bahasha sita za kuinuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Sita, sita.
Kwa jina la Yesu.
Wacha iwe ya Mbororo, wacha iwe ya Nzoia.
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo imeachiliwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo imeachiliwa. Ndio hiyo imeachiliwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio imeachiliwa. Ndio hiyo inateremka. Inateremka. Inakusha. Inakusha.
Yes.
Kaa tayari. Chochote kinaweza kutendeka. So tuko ibada ni miujiza Bwana ameachilia.
Amen.
Utasema nilienda kanisa nikatoka tu bure, hata singetumia gharama. So bahasha zimeachiliwa, watu wachukue baraka zao.
Amen. Amen.
Kuna mtu umerogwa kwa muda mrefu, naona mchawi huyo anakufa. Kuna nguo yako ilipotea na umeitafuta kwa miaka mingi na hujawahi pata.
Yes.
Naona ndio kwa mtungi, malaika anasafiri.
Amen.
Inua mikono yako juu sasa. Hiyo nguo inakutesa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Yako ilichukuliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kanyaga hiyo sasa. Kanyaga sasa.
Mm.
Bado. Kaa tayari, kumeharibika.
Mm.
Kwa jina la Yesu.
Kumeharibika sasa.
Yeah.
Jina la Yesu.
Yes.
Kuna mtu ako na HIV
Yeah.
Jina la Yesu.
Yes.
na naona hii mwaka hautamaliza. Naona kifo, jeneza imesimama. Nataka uamini HIV inaenda sasa hivi. HIV ina disappear.
Kwa jina la Yesu.
Yeah.
Madawa.
Yes.
HIV, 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 HIV.
Yeah. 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 Yes.
Kwa hiyo sasa inua mikono yako tu na
Yes.
Jina la Yesu.
uamini wewe mgonjwa HIV.
Jina la Yesu.
Sikujui wewe ni nani.
Yeah.
Sijui ni nani huyu.
Yeah.
Jina la Yesu.
Bwana ananiambia huyu mama hako kwa madawa.
Yeah.
Ninaona madawa za kumeza, hata umewekwa kwa kliniki.
Yeah. Yeah.
Ninaona uponyaji wako sasa.
Yeah.
Right now.
Yeah.
Rusi, naondoka sasa.
Yeah.
Nataka uamini unaondoka.
Yeah.
Sijui ni wewe na Hii mwaka hautamaliza.
Mm.
Na ukiamini unapona leo. Nataka uende upimwe, utaleta matokeo useme, haya nilikuwa na virusi na ilipotea.
Amen. Amen.
Kuna mtu hapa miguu inauma, inafura. Nasikia Bwana akisema anapona sasa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Nataka kukuunganisha na hiyo neema. Wewe mgonjwa HIV. Huenda unatazama kwenye television, unatufuata kwenye YouTube, kwenye Facebook. Wewe uko na HIV. Naona uponyaji wako.
Yes.
Utaenda kesho hakuna magonjwa. Naona ukipimwa negative. Naona ukipimwa negative.
Yes.
Kipimo cha kwanza ndio hiyo. Inatolewa kwa labu. Hauna virusi. Wewe umepona. Wewe umepona.
Yes. Yes.
Receive it now.
Yes.
Ninaachilia uponyaji.
Yes.
Ndio uponyaji. Ndio uponyaji.
Yes.
Ndio uponyaji.
Yes. Yes.
Receive it!
Yes.
Bado. Bwana anasema huyo mtu hapa hapa. Amini tu upone sasa.
Amen.
Na kama unataka kuacha ugali utaenda. Huyu mtu hapa hapa, si kwenye television, si kwenye YouTube wenye wanatufuata. Bwana anasema hapa hapa.
Amen.
Inua mikono yako juu. Amini sasa.
Kwa jina la Yesu.
Baba, nataka kuita Mungu. Namuita anakuja. Msako itafanyika hivi. Baba yangu na Mungu wangu.
Yesu.
Kazi ya utumishi ndio hii. Baba, nimesimama. Umeniita nikuite. Roho wa Bwana nakuita. Yehova ninakuita. Yehova ninakuita. Yehova ninakuita. Tembelea watu wako. Tembelea watu wako. Tembelea watu wako. Tembelea watu wako. Tembelea huyo mama. Huyo mwenye wako na HIV. Wamesema hata ishi. Tembea sasa. Tembea sasa. Tembea sasa. Tembea sasa. Kwa hii mkutano. Tembea sasa. Tarehe 1. Tembea sasa. Tembea sasa. Tembea sasa. Tembea mahali hapa. Tembea Jehova. Inua mikono yako juu, ndio hiyo imekuja. Tumemwita amefika.
Yesu.
Naona ukipona.
Amen.
Inua imani yako juu.
Kwa jina la Yesu.
Inua imani yako juu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo imefika. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Msako ndio hiyo. Msako ndio hiyo. Ndio hiyo msako. Ndio hiyo msako. Pa, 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 pa. Ndio hiyo msako. Ndio hiyo msako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio ya kwanza. Ndio ya pili. Asante. Bwana ukaponye watu wako.
Amen.
Tunapoanza kazi watoto, uwe Mungu.
Yes.
Roho wa Bwana fanya kazi.
Yes.
Roho fanya kazi.
Fanya.
Roho fanya kazi.
Fanya.
Toka shetani.
Toka.
Toka mateso.
Toka.
Toka laana.
Toka.
Toka ndani yake.
Toka.
Toka ndani yake.
Toka.
Toka mara moja.
Toka.
Toka mara moja. Toka mara moja. Roho ya magonjwa. Roho ya kushindwa. Toka ndani yake. Machungu hiyo sasa. Toka mara moja. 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 Toka.
Toka.
Holy Ghost!
Fire!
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 Mapepo!
Fire!
Nguvu za giza.
Fire!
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 Baba, nazunguka huyu ndugu na damu ya Yesu.
Njoo.
Takasa, linda wewe ni Baba.
Njoo.
Ponya wewe ni Mungu.
Ponya.
Asante Roho.
Asante.
Asante Roho.
Asante.
Takase.
Takasa.
Leta ndoa yake.
Leta.
Leta amani.
Leta.
Leta utulivu.
Leta.
Asante Mungu.
Asante.
Chukua mizigo. Beba vitu yako.
Kwa jina la Yesu.
Ni kuhama.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mizigo yako mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mizigo yako mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Chukua uchawi yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sanya yote. Sanya yote.
Sanya.
Sanya yote.
Sanya.
Sanya yote.
Sanya.
Sanya yote.
Sanya.
Sanya mara moja.
Sanya.
Sanya yote.
Sanya.
Sanya yote.
Sanya.
Beba, beba, beba.
Beba.
Beba mitungi yako.
Beba.
Beba mara moja.
Beba.
Holy Ghost!
Fire. Fire.
Fire!
Fire.
Fire! Fire! Fungua maisha yake.
Fungua.
Fungua mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Fungua yeye.
Kwa jina la Yesu.
Fungua kazi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fungua pesa. Fungua utajiri.
Fungua.
Fungua yote.
Kwa jina la Yesu.
Fungua yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fungua yeye. Fungua miguu yake.
Toa hiyo machungu. Toa hiyo machungu.
Kwa jina la Yesu.
Toa hiyo machungu kwa miguu.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Toa kwa mgongo.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Toa mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Toa mara moja.
Toa.
Ita wenzako. Shikaneni mwende. Piga nduru. Piga nduru. Kimbia. Piga, shika. Piga enda moja baada ya mwingine.
Piga! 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 Piga!
Baba, nazunguka huyu ndugu na nguvu zako.
Ndio.
Takasa na moyo.
Ndio.
Asante Mungu.
Asante.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa huko kwa daktari, nikisema kukiharibika kuharibika, ama niseme sasa hivi wazi.
Amen.
Ulale hapa mpaka kesho. Ya, mimi niko wanda. Ya, mzee. Sawa. Ningekubariki leo, leo kibeti na kitu leo. Siku nibariki kwanza, si ndio? Mkaka mmoja. Hapo nyuma sasa. Hii ni miracle. Hii ni miracle. Mtu kuwa kiwete na apone. Tembea uonyeshe vile ulikuwa kiwete. Tembea uonyeshe haya. Mimi naletewanga hapa kesi ni wakikuletea unatoroka, huwezi kaa kwa hii nyumba. Kama naamusha hii wewe ni nini? Bibi amekuja. Sasa nitakubariki na nyama kilo leo.
Amen.
Ya, leo nataka kufanyia shopping gate baada ya mkutano.
Amen.
Ya, sawa sawa. Uandike vitu naona kwako hapo. Nataka uone kuonyesha wewe ni tajiri.
Amen.
Mungu alisema hata mwaka
Atavuka mwaka akiwa nje.
So sisi tuna command vitu zikuje. So nikisema uko na HIV unapona, inawezekana.
Amen.
Kama kiwete anatembea, hii malaria bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haka ni karoho tu. Sasa wewe ukiamini tunakatoa. Na wewe unapona. Nimeombea wa HIV watu 5 wamepona. Wakapima ya kwanza hakuna, ya pili. Waliniletea zawadi ya gari nikakataa. Nikaona pia labda Mungu anajaribu kunipima aone nitakuwa mlafi ama namna gani. Nikasema sitaki gari, nilikuombea bure. Simama na uniangalie. Sasa inua mikono yako juu. Ukifika kwako uende na ukubalike.
Jina la Yesu.
Funga macho yako. Baba, naachilia neema yako sasa.
Ndio.
Neema uliyenipa huyu ndugu aende nayo.
Ndio.
Nyumba hii isimame.
Ndio.
Hakutakuwa na kisirani.
Ndio.
Hakutakuwa na vita tena.
Ndio.
Bwana, tulikuomba ulitenda.
Ndio.
Asante Roho.
Asante.
Asante Roho.
Asante.
Asante Roho.
Asante.
Asante kwa miujiza.
Ndio.
Asante kwa kumkumbuka. Asante mababa yangu. Asante kwa neema. Pokea utukufu. Pokea hiyo utukufu. Enda nayo kwako. Receive it. Ash. Vipi walisema huyu ni maskini kiwete hana kitu. Ni vibaya watu kudharau. Ati hii ni kiwete haina kitu. Jiwe walilikataa waasi sasa watalikubali.
Amen.
Sasa amerudi kwa kiwete. Wewe mama usidharau bwana yako hata kama ni kiwete, si ulimpenda. Tunaanza kuleta maringo. Mimi sikutaki, kuna mali. Wewe ni kiwete tu unaanguka anguka, utaletaje vyakula? Na wakati mlizaa naye watoto, kwa nini kuona ni kiwete? Kama Mungu alikupanda hapo hauwezi ukaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile Bwana amepanda hata wachawi wang'oke haiwezi kang'oka. Sababu Bwana ndiye alipanda na Mungu ndiye aliunganisha. Sasa nani wewe utenganisha? Asante. Uende na hiyo neema kwako. Nimekufungua. Pewa nguvu na upewe utajiri.
Kwa jina la Yesu.
Uwe tajiri kama mimi.
Kwa jina la Yesu.
Usaidie watu huko.
Ndio.
Pewa huduma kubwa.
Kwa jina la Yesu.
Huduma kubwa.
Kwa jina la Yesu.
Nabii.
Ndio.
Shangaza watu.
Nikuone Tembea nami, tembea nami, tembea nami Bwana nikuone wewe.
Kwa jina la Yesu.
Tembea nami, tembea nami, tembea nami Bwana nikuone wewe.
Chawi mbele yangu, bila we Bwana